Kindakindaki tunafahamu jana wamemaliza mchezo wao FA, wametinga katika hatua ya robo fainali. Sasa wanaingia kwenye msako msako wa kutafuta hatua nyingine ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Watacheza dhidi ya Vipers katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumanne hii ya tarehe 7. Tuko naye hapa Mzaramo, tupige naye story na tutafahamu vingi kutoka kwake. Mzaramo, mambo vipi?
Poa, shwari.
Wema?
Mambo yanasemaje?
Unaona Mzaramo, jezi yako haina mdhamini bwana, iko pleni. Nini kitu gani ambacho kimefanya jezi iwe pleni?
La, umeniuliza kitu kizuri kweli. Alafu wengi huwa wananiuliza uliza kuhusu hili. Umeniuliza kitu kizuri, bora leo kwa faida ya wewe kuniuliza nani. Hii jezi bwana nilinunuliwa na mtu mmoja. Aliniambia mimi nakununulia lakini hii sitaki. Yaani mimi sitaki. Nikikupa ukivaa na hii mimi nitapata dhambi. Yeye anavyosema. Kwa hiyo aliona kama hivyo, kwa hiyo sikupaswa kukataa. Lakini ukiangalia jezi yangu nyeupe inayo Mbeti. Kwa hiyo mimi sio mwanachama, yani mimi sio mshabiki wa kusema nimeshindwa kuvaa Mbeti. Kwa hiyo hii yule aloninunulia hii jezi alininunulia, bwana we mshabiki wangu Mzaramo, bwana hii chukua, lakini hii mimi si. Kwa hiyo alivyonipa ilikuwa ishatolewa. Yeye alinunua, aliponunua hii imeshatolewa.
Jamaa alinunua huko.
Yani mimi kaniletea hii ikiwa ipo, na wakati nafunua, mbona Mbeti hamna mdhamini, mbona haonekani? Akaniambia hapana bwana, mimi huyu nimemtoa, imani yangu mimi inanikataza. Yani yeye kasema imani yake inamkataza. Kwa hiyo basi, lakini ukiniangalia kwenye jezi yangu nyeupe unaona kila siku Mbeti ipo.
Tunaona nyeupe Mbeti ipo, ndio maana watu wengi wakiona nyekundu hawaioni Mbeti, ndio maana una kama watu walikuwa kama wanaingia afu wanakataa.
Sasa ukipewa zawadi na mtu kitu huwezi kukosa kuivaa. Ndio naivaa, labda ikipatikana nyingine kwa fensi wangu mwingine nitaendelea nayo, na hii nitaendelea nayo, lakini nitakuwa na picha. Kwa hiyo ina maana nyekundu ninayo hii tu, ndio maana ukionaga hii inakuwa haina Mbeti. Kwa hiyo sababu ni hiyo, sio kwamba sijui Mzaramo amekataa kuvaa Mbeti, hapana. Mdhamini namheshimu kweli kweli, ndo anayofanya mdhamini Simba kuweza kufika malengo yake. Unajua klabu ya Simba inafanya makubwa kutokana na hawa wadhamini wetu. Kwa hiyo hatutakiwi kuwachezea chezea, yani tuwakane, tunatakiwa tuwape support sana. Na hivyo sasa hivi hapa nikitoka hapa naenda kununua jezi ya Visit Tanzania kwa ajili ya Jumamosi, ile nyekundu.
Hiyo ya klabu bingwa
Hiyo ya klabu bingwa naenda kununua. Nikitoka tu hapa naenda kununua kwa ajili ya hiyo.
Mzaramo, nimeona leo mmezindua kampeni yenu, lakini mmekuja na ile ile kauli mbiu yenu, Simba nguvu moja kwa Mkapa toki mtu. Lakini Raja alitoka, kwa nini hamtaki kuiachana na ile kauli mbiu mnaendelea nayo?
Ile ndo kauli yetu kwa sababu tulioyafanya nyuma ndo yamenani, kwa sababu ukiteleza sio kuanguka, umeteleza mara moja unainuka unaendelea. Kwa hiyo ile kauli ni ipo na itawepo miaka yote, kwa sababu tumefanya yale mengi. Unajua Raja ametasha tufunga hapa, kwa nini usituambie hiyo kauli tusingeitengeneza? Kwa sababu sie tulishawahi kupigwa 4 hapa na Mufalila Wanderers, wametupiga goli 4, tukaenda kwake tukamtia 5. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tukaenda kumfanya Raja vibaya, si umeona hata alivyo kule kacheza na Horoya tumemuona wa kawaida tu. Kwa hiyo tukaona anaweza tu kufungika. Kwa hiyo ile Mungu alikuwa hajatupangia tupate ushindi, lakini wachezaji walipambana, tumekosa, lakini tunaendelea. Niwaambie tu wana Simba wote, wana Simba wote wasahau yale tuliopita, kwa sababu mechi nzuri na ngumu tulikuwa tunaihitaji ile iliyokuwa ya Vipers. Ile ndo mechi ilikuwa ngumu na nzuri. Ukiangalia mechi tuliopoteza ya Horoya, ile mechi ilikuwa nyepesi sana. Tumekosa tu nafasi za kufunga. Ina maana kuna watu walikuwa wanamlaumu John Bocco, sijui wanamlaumu Chama na nini kukosa. Wao wenyewe hawakutaka wasikose. Wewe unajua nikitia goli moja na milioni 5 hapa inakuja kwa watu wote tugawane. Ina maana wale hawakutaka. Unaona utashangaa Bocco inamuumiza, lakini Chama inamuumiza. Ndio maana unaona hata viongozi hawapigii kelele. Ina maana amekosa, imetokea tu kukosa. Kwenye mpira ukiujua hiyo, kwa sababu ukihesabu yale mabaya yake, hesabu pia na mazuri yake. Kuna mechi alicheza 2 tu akatia goli 5. Sasa usifanye mchezo. Kwa hiyo ina maana hatutakiwe kumbeza, wacha tuendelee tu. Unajua sie ndo machifu wa mechi za kimataifa, basi tutahakikisha sisi tutakuwa wa kwanza kuonyesha hatua ya kwenda robo finali.
Nyie ndo machifu wa mechi za kimataifa, lakini kuna watu wanasema kwamba hao machifu sasa hivi mmebaki hesabu zenu za kidole, afungwe yule, afungwe yule, afungwe mimi ndo nipite. Lakini kuna watu hesabu zao wanasema zimekaa sawa tu, wakishinda mechi mbili za nyumbani hawana haja ya kumwombea fulani afungwe wala fulani ashinde.
Kumbe akishinda, mimi nimejua kashinda.
Yaani kama na yeye akishinda bado anatumia vidole hivyo hivyo. Na mpira siku zote unakuwa hesabu. Anaongea hivyo huyo sio mtu wa mpira, kazaliwa hii 94 95, ndio maana anavyoongelea hajui. Ina maana mpira kauvamia. Lakini mtu wa mpira lazima mpira uwe na hesabu. Pale pale pale. Yaani sisi hesabu zetu zipo hivi. Pointi 3 tushapata kule, tunachukua 3 zingine hapa kwa Vipers, tunachukua na 3 za Horoya. Tukishachukua tunapata 9, tumemaliza. Mechi ya Vipers ilikuwa ngumu kuliko ya Horoya. Ya Horoya ilikuwa nyepesi mno, lakini Mungu hajatupangia ile mechi ya ugenini kule tushinde. Ndio maana hatukufanikiwa. Tulicheza mpira mkubwa, tulitengeneza nafasi nyingi, lakini hatukupata. Umeona? Kama alivyocheza Monastir na TP Mazembe. TP Mazembe alipoteza nafasi zaidi ya 10. Hakuweza kwa hiyo ilikuwa game sio upande wao. Kwa hiyo wao sasa, kwa sababu wao ili wakae yani waanze sasa kusema kwamba tutaingia wamfunge huyu Bamako. Yani wamfunge huyu Bamako. Lakini akidraw naye akinaniu bado anakuwa yupo kwenye yaumishaka. Lakini kama atamfunga basi atajisogeza juu, ndo pale atasema naweza kuingia. Kwa sababu lolote linaweza kutokea. TP Mazembe ana pointi 3, akimaliza na kule yeye huku akidraw anakuwa na pointi 5, sio? Akiwa na 5 TP Mazembe anamkaribisha.
Yeye akidraw hapa anakuwa na pointi 4.
Akidraw anakuwa na pointi 5.
5, ndio.
TP Mazembe anamkaribisha yule. Sasa kama anataka si wanaenda kuuana kule. Wakiuana si yeye ana 6.
Ndio.
TP Mazembe anaenda kumaliza
Real Bamako.
na Real Bamako. Akipata kule nyingine yeye anacheza na Monastir.
Na Monastir hapo.
Akimpiga, kwani yule si unajua anatafuta ufalme, anapiga nje ndani. Si unamuona anawapiga huyu Bamako ka draw, lakini TP Mazembe kafa pale pale kwake. Kwa hiyo akija kumuona hapa yuko wapi? Si tutamshangaa huko anakanga vitunguu. Wakati hiyo Simba sisi hesabu zetu za pointi 9 tu hizo. Tukizipata hizo tumemaliza.
Tumeona wakati mna mashindano ya kimataifa mnaanza Simba, mlikuwa mnapita mitaani ile kampeni, nafikiri wewe mwenyewe ulikuwepo. Sasa hivi naona kama mmestack sasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Vipers. Tumeona sasa majirani nao wameanza kampeni hiyo. Wao jana walikuwa Buguruni, wanasema watakuwa Chamanzi, leo watakuwa Chamanzi na viunga vyake, kesho watakuwepo sijui Ruganzila. Unadhani kwa nini wanaamua kupita njia hiyo?
Unajua sisi ndo waanzilishi wa hivi vitu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Na sisi tukisema kwa Mkapa itapike basi inatapika. Tukisema kwa Mkapa ijae basi inajaa. Kwa hiyo ina maana hatuna wasiwasi juu ya hao waanze. Hao hata waanze wiki moja. Sie tuanze bado siku 3 tu. Ule uwanja waloingia kwao, wanaoingia kwetu, tutashangaa wetu wengi kuliko wao. Kwa hiyo sie wala hatuna wasiwasi. Sisi ndo wataalamu wa hizi kazi. Kwa hii au uhamasishaji kwa ajili ya kujaza, hilo hatuna shida. Kwa hiyo sie hii suni inaanza tayari kampeni, nadhani leo inaanza. Kuanzia lini kinaanza kispika? Walikidharau, lakini leo udenda unawatoka na wao wanatamani kuwa kama hiyo. Kwa hiyo Ugali na sukari ile si imetokea kwa waliomfanyia yule jamaa.
Wao wanakula ugali na sukari.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ina maana ukiangalia Simba mashabiki wote, labda niwaambie tu, kuteleza si kuanguka. Tulipopotea kule basi tuache kule kule, yale matokeo ya Raja yaishie pale pale. Imeshatokea. Kwa hiyo tunakuja huku kwa sababu kufungwa kule hivyo, hata Yanga tushampiga 5 hapa karudisha. Yupo tumempiga FA 4 hapa. Si unajua? Kwa hiyo wamesahau, wanaendelezea gurudumu lao. Kwa hiyo na sisi tunasema kabisa, wacha tukaujaze uwanja, tuhakikishe tunapokea hizi pointi 6 za hapa ziachwe, ili tuhakikishie watu kwamba sisi ndo mafundi wa kucheza mashindano ya kimataifa. Twende hatua ya robo finali, afu tukajue tukafie huko. Robo finali club bingwa tukafie huko. Tuachane na hawa wanaocheza mashindano madogo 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 kabisa, alafu wanajigamba wao kuqualify, sijui hawana hesabu, onyesha vidogo. Mashindano gani? Si haya madogo.
Lakini ya shirikisho.
Ndo madogo, si walisema wao wenyewe madogo. Si waliyakwaza madogo, sijui nini nini nini. Sisi wakati tunacheza hata hiyo club bingwa tunakwenda wanatuambia hawa watu hawa hii kwa ajili ya timu zingine zina corona. Lakini Al Ahly akimfunga Simba 5 kwake kule, hapa akachezea moja, hiyo corona haipo. Corona iko Tanzania tu. AS Vita kashinda 5 hapa Tanzania, hapa Tanzania hamna corona, sisi tumempiga 2. Kwa hiyo ina maana ukiwafuatisha wale, ndio mimi ninasemaga ile kobwi na umoto midevu hiyo kwaka. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Lazima wawe na husda. Wache sie twende. Hii ya leo si unaona wanavyoishambulia hiyo shirikisho kana kwamba wanacheza club bingwa. Siku zote mimi labda nikwambie, mgumba akipata mimba Mate tutakanyaga uwanjani kote, kila unapopita mimate, kwa sababu mgumba kapata mimba, kwa sababu alikuwa hapati. Kwa hiyo tuwaache tu, wagumba wamepata mimba.
Labda MZARAMO wanashukuru kwa sababu kama ungekuwa kwenye klabu bingwa kundi lake unafikiri ungeliona, angekuwa yuko yeye, yuko Al Ahly, yuko Mamelodi na yuko na ule.